Bwana hujambo mwana michezo na mtazamaji wa Mlacha Media, karibu tena tuendelee kujuzana zile taarifa zote za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri kila siku kunako uga wa kimichezo, na ishu kubwa ni kuhusiana na klabu ya Young Africans, wazee wa gusa achia twende kwao, ni kama vile wameshajipata vile kutokana na matokeo ambayo hivi sasa wanayapata kunako michezo ya ligi kuu ya hapa nchini Tanzania kwa maana ya ligi ya NBC Premier League. Na kama kawaida mchezo wa Young Africans ambapo waliwakaribisha Fountain Gate FC kutokea kule mkoani Manyara. Mchezo huo bana uliweza kumalizika mara baada ya mabingwa watetezi Young Africans kufanikiwa kuondoka na alama tatu muhimu kwa idadi kubwa kabisa ya mabao akimpiga Fountain Gate FC kono la nyani mabao 5-0. Young Africans hivi sasa hawana utani kabisa wanapokutana na wewe, na ikumbuke kabisa mechi nyingine ambayo walitoka kucheza wakiwa ugenini, walicheza dhidi ya Dodoma FC na wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-0, na mechi ya hapo jana wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 5-0. Kwa hiyo unaona mechi mbili wamefanikiwa kufunga mabao 9. Unaona kwa hivi sasa ni kama vile wamejipata, na mara baada ya mchezo huo kumalizika tayari bana watu wameshaanza kufukuza makocha hao ni Fountain Gate mara baada ya kuweza kupokea kipigo cha mbwa koko kutoka kwa wananchi Young Africans moja kwa moja wa tayari wameweza kuwafukuza makocha. Na kwa Yanga hii bana ni kama vile wasipoangalia bana watafukuza sana makocha, kwa sababu sio kwa vipigo ambavyo wanaendelea kuvigawa kwa wapinzani. Na Fountain Gate tayari wamekwisha kutoa taarifa kwa umma. Bwana, nitaenda kuisoma barua ya Fountain Gate mara baada ya kuweza kupigwa mabao 5-0 kono la nyani. Wanasema kwamba uongozi wa timu yetu ya Fountain Gate Football Club umeamua kulivunja benchi lote la ufundi lililokuwa likiongozwa na kocha wetu mkuu Mohamed Muya. Klabu inawashukuru kwa mchango wao ndani ya timu na kuwatakia kila laheri. Imetolewa na afisa mtendaji mkuu Fountain Gate FC tarehe 29 mwezi wa 12 2024. Hiyo ndo barua aliyoipokea kocha mkuu wa kikosi cha Fountain Gate Mohamed Muya mara baada ya kuweza kupokea kono la nyani kutoka kwa wananchi Young Africans. Kwa hiyo unaona Yanga tayari wamekwisha kuanza kufanya yale mabalaa ambayo walikuwa wanafanya msimu uliopita. Na kwenye michezo ambayo Young Africans ameweza kuicheza na mpaka hivi sasa tayari amekwisha kukamilisha duru ya kwanza kabisa kwa maana ya mzunguko wa kwanza akiwa amecheza michezo yake 15 na akifanikiwa kukusanya alama 39 wakiwa nyuma kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye pia naye amekwisha kukamilisha mzunguko wa kwanza, lakini amefanikiwa kukusanya alama 40. Kwa hiyo anamzidi Young Africans alama moja. Kwa hiyo mpaka hivi sasa msimamo unasoma kwamba Young Africans yupo nafasi ya pili akiongozwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo endapo Simba atateleza tu kidogo ni kwamba Young Africans ataenda kusimama pale juu na kuendelea kupigania ama kutetea kombe lake ambalo aliweza kulichukua msimu uliopita. Hawa ni wazee wa gusa achia twende kwao, ni kama vile pira tayari limekwisha kuanza kuwalipa vile. Kwa hiyo unapoenda kucheza na Young Africans hivi sasa unabidi uwe makini, kwa sababu ni kama vile muda wote wanakuwa wapo kwenye lango lako, hawana utani kabisa. Na unaweza ukasema kwamba mchezaji wa Fountain Gate Mtenje mara baada ya kuweza kuhojiwa na kusema kwamba akiwa kwenye timu yoyote ile hajawahi kufungwa zaidi ya goli 2 na Young Africans. Ni kama vile unaweza ukasema kwamba ni kama vile mdomo ulimponza Young Africans, wakaona isiwe poa kwa kuwa hatujawahi kukufunga zaidi ya bao 2, ngoja tukupige kono la nyani kwa maana ya mabao 5-0, na naamini kabisa atakuwa amepokea Salamu hizo kutoka kwa wananchi da Young Africans. Bwana, kama kawaida hizo ni taarifa ambazo zilikuwa zimeendelea kujiri kunako upande wa ligi kuu ya hapa nchini Tanzania, lakini cha msingi kama bado hujasubscribe bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, alafu moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Kama kawaida tunaendelea kupeana zile taarifa zote ambazo zinakuwa zinaendelea kujiri kunako upande wa kimichezo, ikiwemo zile tetesi za usajili pia unakuwa unazipata hapa hapa kunako channel hii ya Mlacha Media. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Endelea kuifuatilia Mlacha Media, langu jina ni Innocent Mlacha. Endelea